Karibuni ndugu watazamaji katika kipindi cha leo cha uchumi na biashara. Kama kawaida, tunajadili mambo mbalimbali kuhusu uchumi na biashara ndani na nje ya Tanzania. Tunaulizana maswali, tunaelimishana, lakini pia tunatoa ushauri, na kama kawaida tunakuwa na mgeni. Leo tuna mgeni ambaye tumekuwa naye tena kutokana na mada tunayozungumzia. Nitamwomba mwenyewe atajitambulisha.
Jina langu naitwa Engineer Kabenda Balete. Ninatokea kampuni, mkurugenzi mtendaji wa kampuni ya BK Networks Company Limited. Yeah.
Sa Engineer Balete tumekuwa naye hapa muda kipindi kilichopita, vipindi vingine nyuma huko, na tulizungumzia kitu kinaitwa blockchain. Blockchain bado hatuna Kiswahili chake, si ndio?
Yeah, sure.
Blockchain. Niliwahi kuzungumza na mtu mmoja akaniambia blockchain si mnyororo wa tofali, nikamwambia hapana, tusiharibu lugha. Kwa blockchain, na tunazungumzia teknolojia ya blockchain katika uchumi Tanzania. Ni jambo tumelizungumza mara nyingi, hiki pengine kipindi cha tatu labda cha nne hata cha tano tunazungumza kwa sababu ya umuhimu wake.
Yeah.
Sasa mhandisi, kwanza kabisa watu watajiuliza, najua wengi wanafahamu, lakini wale ambao hawana bahati ya kuwa tumetuliza tulikotoka, tunazungumzia teknolojia ya blockchain, watu watataka kuanza kuielewa.
Yeah. Yeah. Tafasiri ya Kiswahili kidogo inakuwa ngumu, lakini labda niseme kwa Kiingereza kidogo alafu nitatafasiri.
Ndio.
Blockchain ina definition yake ni kwamba ni public ledger. Ni public ledger ambayo ina record transactions.
Na ledger ni kama vile likijitabu. Kuna mtu mwingine anasema kama mimi mtunza na wasibu, ledger ni kama vile daftari fulani hivi unaorodhesha mambo.
Yes. Yes, kwa hiyo actually blockchain ambayo imekuja wengi wameanza kufanyia applications mbalimbali, imetokea kwenye blockchain ya Bitcoin.
Aha.
Na ndio ambao sasa hivi hata ukienda public utakuta kuna miamala ambayo inafanyika ya Bitcoin. Kwa hiyo na ina vitu,
Na hiyo Bitcoin baadaye tutazungumza kwa sababu ni sarafu mtandao fulani ambapo kimsingi ndio ndani ya hii teknolojia hapa.
yeah. Yes, sarafu mtandao. Exactly.
Ndio.
Kwa hiyo hii ni ledger, ni kama daftari ambayo linatunza kumbukumbu zinazoingia na kutoka. Kwa mithili ya fedha ni transaction ambayo ni in and output.
Miamala inayoingia na kutoka.
Miamala inaingia na miamala inayotoka. Kwa hiyo blockchain kazi yake ni kutunza data.
Na kuna tofauti kati ya ile blockchain, ile dude tunaloita blockchain, teknolojia ya blockchain na nyingine, kwa sababu vile vilivyoko katika blockchain tunasema huwezi kufuta, iko encrypted tunasema.
Ni ngumu. Encrypted. Yeah, sure. Sure. Ni kweli. Na kwa nini blockchain imekuwa ni maarufu? Kwa sababu kuna teknolojia nyingi. Umekuwa guru wa kuongelea mambo ya 4IR, fourth industrial revolution ya viwanda ambayo inazungumzia mambo ya Internet of Things, artificial learning, machine learning, na hivi vitu vyote, hizi teknolojia zote baba yao ni blockchain, kwa sababu mwisho wa siku zitakuja kuunganishwa na blockchain, kwa sababu blockchain kazi kubwa sana ni kutunza siri, privacy, lakini pia inafanya transaction iwe immutable, yani huwezi ukaibadilisha, huwezi ukaubadilisha
Mageuzi ya nne ya viwanda. Ndio, ndio. Ndio. Ule muamala huwezi kubadilisha, na ndio sababu tumezungumza na maana mwisho wa siku tunakuelekea ni matumizi ya blockchain kwenye uchumi wa Tanzania.
kabisa.
Kwa hiyo malizia msingi, tuje kwenye matumizi sasa. Blockchain ndio lile dude ni nini, tunalitumiaje kwenye uchumi wa Tanzania?
Yeah. Nadhani ukiangalia kwenye serikali yetu kuna kitu ambacho serikali sasa hivi imefanya. Kila unapoenda kufanya malipo wanakuambia control number. Control number.
Sawa.
Control number. Sasa ingekuwa kwenye blockchain ingekuwa nzuri zaidi.
Aha.
Kwa sababu kwanza huwezi ukatempa, huwezi ukabadilisha taarifa ambazo tayari zimetunzwa kwenye mfumo. Kwa sababu lengo kubwa la blockchain kwanza ni kutransfer value, ni kuhamisha thamani kutoka sehemu point A kwenda point B.
Ndio.
Lakini katika kutunza hizo thamani inazuia mtu ambaye anataka kubadilisha taarifa. Kinachotokea ni kwamba kwenye blockchain ukitaka kubadilisha taarifa inakukubalia, lakini haifuti zile taarifa za mwanzo.
Ndio.
Inachofanya inarekodi taarifa ile uliyoifanya mpya
Aha. Na tutajua ni nani katika mnyororo amebadilisha nini.
kabisa, kwa sababu
Kama ni fedha zetu za kodi umecheza nazo ukazivuta, tutaona X amevuta kiasi fulani pale.
itaonyesha. Yes, kabisa. Yani inaonyesha kabisa kwamba huyu Mr.
Aha.
Sonso alibadilisha taarifa kutoka hapa kwenda hapa, na taarifa za zamani ni hizi. Kwa mwisho wa siku tutajua tu kwamba nani alifanya hiki na nani hakufanya. Yeah.
Hizi kina Bitcoin, kina Ethereum, sasa hivi Libra amekuja, naambiwa na Alibaba naye anakuja na ya kwake.
Ethereum, Ripple. Yeah. Microsoft saizi anapokea Bitcoin kwenye huduma zake.
Aha. Aha, sawa. Tuzungumzie hiyo matumizi ya teknolojia ya blockchain Kama katika fedha hizi, fedha mtandao.
Okay. Yes, na
Nyie nanyi mko mwena kwenu katika watu tuachane naye kwa sasa.
yeah. Actually blockchain sehemu kubwa ambapo imeonyesha inatumika sana ni kwenye financial services.
Ndio, huduma za fedha.
Huduma za fedha. Kwenye huduma za fedha ndipo blockchain imeonekana ina matumizi sana, japokuwa watu hawajui kwamba blockchain ina matumizi sehemu nyingi sana, kwa sababu kazi ya blockchain ni kufanya decentralization, inatawanya transaction kwenye serikali.
Ndio.
Ni jinsi ambavyo department moja labda inavyokuwa inafanya kazi, inakuwa haimpi mtu awe monopoly, yani yeye ndo awe bosi wa kila kitu, kuhodhi madaraka.
Kukuhodhi.
Inampa kila mmoja kufanya sehemu yake bila kumwingilia mtu mwingine. Kwa hiyo kwenye mambo ya financial services ambapo unasema kwamba ni mambo ya fedha, kilichokuja kuonyesha kabisa blockchain matumizi yake ilikuwa ni kuzaliwa kwa Bitcoin ambayo ni sarafu ya kimtandao.
Ndio, ambayo ni sarafu. Na tuelewe ziko nyingi nyingi nyingi, ila Bitcoin ndio pengine ndio tumezungumzia sana Bitcoin.
Ziko nyingi, ni zaidi ya 2000. Yes, ni zaidi ya 2000 na reference ni Bitcoin. Ni sasa hivi dola inaonekana kama ni baba wa dunia, kwamba ukiwa na dola kokote unaweza ukapata huduma.
Tunaziita kwa uchumi hizo kina dola kina nani, tunaziita ni vehicle currencies, vehicle currencies.
Yeah. Okay. Exactly. Basi hata Bitcoin ni vehicle currency ya mambo ya fedha.
Sawa, ndio.
Na ukumbuke Profesa, ni kwamba mfumo wa fedha umepita kwenye mifumo mingi, na huu kama unavyosema ni fourth industrial revolution. Hata kwenye mambo ya fedha hii ni ya nne.
Ndio. Yeah.
Kwa sababu tumetoka kwenye barter trade, tukaja kwenye coinage, tukaja kwenye noti, sasa hivi tumekuja kwenye digital.
Ndio.
Kwa mwisho wa siku Bitcoin ilizaliwa ili kurahisisha malipo.
Ndio.
Uweze kufanya malipo kwa haraka, lakini pia kwa kuangalia gharama inakuwa ni rahisi kuweza kufanya transaction. Unaenda China, ukifika China unataka utumie pesa 10 minutes zimefika.
Ndio. Ndio.
Na uzuri wa mambo ya cryptocurrency ni kwamba tunaita peer to peer transaction. Ni malipo kati ya mtu na mtu.
Na mtu.
Hakuna central authority, hakuna mtu wa kati.
Hakuna, hamna mtu wa kati.
Kwa hiyo nikisema mimi nakutumia profesa shilingi 20,000 zinakuja kwako moja kwa moja. Kinachofanya transfer, kuvalidate na kuhakikisha kwamba huu muamala uko salama na una kiasi hicho ni blockchain.
Aha.
Blockchain ndio inalinda na kutunza na kuhamisha.
Na hapo vizuri, hapo tumezungumza hamna mtu wa kati.
Yeah.
Na matumizi yake tuelewe yako mbalimbali. Katika kilimo imezungumziwa, tumezungumza, mimi siwezi kuzungumza blockchain bila kuzungumza Profesa Matthew Luhanga ambaye ameandika kwa urefu sana ya mambo, na kati ya hizo tunasema use cases, use cases.
Yeah. Exactly.
Maana mahali ambapo tunaweza tukatumia, nafikiri amezungumzia pia kwenye kilimo kwamba mimi mkulima na mnunuzi tukiwa kwenye blockchain, kwa kweli sihitaji dalali hapa katikati wa kunitafutia mnunuzi kule aweke chake cha juu.
Yes. Kabisa.
Aha.
Kabisa. Na ukiangalia kwenye kilimo blockchain ikitumika, kuna ripoti moja nimeona sehemu nasema kwamba ikifikapo mwaka 2030 kilimo agribusiness itakuwa imefika kilimo biashara ya Afrika itakuwa imefika dola trilioni 1 kwa thamani yake.
Kilimo biashara kwa thamani yake.
Sasa sehemu hii blockchain ni very important, ni ya muhimu kwa sababu kilimo, ecosystem ya kilimo imeinvolve vitu vingi. Kuna mbolea, kuna wakulima, kuna mbegu, ni nani yuko wapi, anauza nini na shilingi ngapi.
Ndio. Ndio.
Kwenye blockchain inachofanya ni kutunza na kuhakikisha kwamba kila bidhaa inayoinvolve kwenye kilimo si feki, ni halali, na tunafanya hivyo kutumia QR code.
Ndio.
QR code.
Kama hii hapa.
Yes, kama yes, sijui kama
Na tukumbuke, kwa maana ya kukumbusha tu watazamaji, tunachozungumzia hapa ni teknolojia ya blockchain katika uchumi, na tumeshazungumza mara kadhaa, tunaendelea kurudia rudia kwa sababu ni jambo muhimu sana. Nchi kama nchi hatuwezi kukwepa, tutake tusitake, hata kama hatutaikumbatia, lakini lazima tuifahamu.
yeah. Lazima, kwa sababu mwisho wa siku dunia inaenda huko. Nimekwambia nilikuwa nasoma ripoti ya Law Library of Congress ya Marekani. Hii imetoa taarifa za blockchain technology na cryptocurrency worldwide. Yani kila nchi inazungumzia nini.
Ndio.
Wenzetu wamefika mbali kwenye mambo ya mambo ya tuko, kwa sababu tuko kwenye financial sectors, wanazungumzia kitu kinaitwa CBDC, Central Bank Digital Currency, CBDC.
Ndio.
China sasa hivi wanataka kutengeneza CBDC yao, yani cryptocurrency bank, digital currency.
Ile benki kuu ya China itumie, ndio.
Inataka itengeneze sarafu yake ambayo itakuwa inatumia blockchain kwa ajili ya kurahisisha malipo, kwa sababu mwisho wa siku hizo ripoti kana nilizisoma, mwisho wa siku nimeona barua moja imeandikwa na Reserve Bank ya America, wanamwambia governor kwamba uangalie, tusipoangalia uchumi wa taifa unakwenda kwenye private entities, kwa sababu mwisho wa siku watu wana convert fiat currency, pesa zetu za kawaida wanazipeleka kwenye crypto, na kwenye crypto sasa hivi Yaani hela iliyoko kwenye cryptocurrency tu mpaka sasa hivi inakimbilia $1 trillion.
Ndio. I see. Ndio. I see.
Sasa kama inafika huko, maanake kuna uchumi mwingi sana unahama kutoka kwenye hizi normal banking systems inakwenda kwenye crypto. Kwa China
Na tuelewe kwa maana ya blockchain na teknolojia inavyofanya. Kwa mfano kwenye fedha hizi cryptocurrencies hizi hazina huyu controller, hazina mamlaka dhibiti kama vile benki kuu.
Hazina. Hazina ni kwa sababu controller mwenyewe ni blockchain. Kwa sababu yenyewe inaweza kahamisha, inaweza katunza, inaweza kavalidate kwamba muamala ni sahihi au sio sahihi.
Ndio.
Na ukiangalia sasa hiki nilichokuwa naeleza ni kwamba sasa hivi maana yake kila serikali inataka kuanza kuhamisha mfumo wa fedha kwenda kwenye blockchain ili waweze kukidhi vigezo vya kutumia crypto coin. Kwa sababu bila kufanya hivyo, mwisho wa siku utashindwa kujua pesa zinaenda wapi.
Aha. Aha.
Kwa sababu mwisho wa siku, na nadhani uko aware kwamba BOT wanafanya survey kwa kuangalia ni extent kiasi gani cryptocurrency na mambo ya forex yanahamisha pesa.
Na maana nilitaka kukuuliza hapa kwetu vipi tunazungumza ya mambo, mtu mwingine anasema ni mambo ya Ulaya, ni mambo ya Marekani, kumbe na haya yanatuhusu, kwa sababu nafahamu mimi hapa kuna kampuni sihitaji kwa sababu hawajanilipa nihitaje, ambapo najua iko kwenye blockchain.
Yeah.
Hata hizi business card sasa hivi inatengeneza kwenye blockchain na kadhalika, najua ameitwa mahali fulani, mimi kutana nao Sadik pale.
Sure. Sure.
Kwa hiyo ni kitu ambacho kipo tayari.
Sure.
Na nimezungumza na baadhi ya watu katika mamlaka wasema ni vizuri, lakini kulikuwa masuala ya sera, sheria, udhibiti, na mjadala mkubwa mpana uliopo huko ni kwamba tusidhibiti mapema mno pengine. Maanake shida ukidhibiti unaweza ukafinyanga ukaua, sijui unanielewa eh?
Kabisa, kabisa. Na katika ripoti ambazo tumeambiwa tuandike, mimi nimeandika, nimejaribu kuonyesha global situation kwamba nchi zingine zinafanya nini.
Ndio.
Kama Israeli kabisa, yani wao wameruhusu vitu vingi sana na wametunga regulations nzuri tu, na kwa sababu mwisho wa siku ukisema kwamba hatutaki, kwanza huwezi kucontrol, cha kwanza.
Ndio. Ndio.
Kwa bora ku identify ni njia gani zinatumika na watu walipe kodi, hata kwa sababu nchi zingine walichokifanya hawajazitungia sheria, wametengeneza tu regulations vidogo vidogo na kutumia mamlaka zilizopo watu waweze kulipa kodi, huku wanaangalia mifumo na kujifunza ni namna gani wanaweza kutengeneza za mifumo ambayo ni, kwa sababu kama huna blockchain ya kwako huwezi ku control.
Ndio. Ndio. Aha.
Mwisho wa siku utajikuta sasa fedha zote ambazo zingekuwa zinapita kwenye banking system zinaanza kupita kwenye blockchain. Sasa zikipita huko na haujajua ni namna gani ya control, inakuwa ni very very difficult.
Aha. Na ndio tunachosema ni muhimu sana kwa mamlaka kuelewa mfumo wote wa blockchain unaofanya kazi na teknolojia, na ndio sababu tutarudia kipindi mara kadhaa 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 kadhaa, kusudi hata ikitokea, na tutaki hivyo, hata ikitokea tunasema hapana, tujue tunasema hapana kwenye nini, tujue tunapoteza nini, tujue tunapata nini.
Yeah. Kabisa. Kwa sababu kabisa. Kenya ni ile ripoti, sijui kama umeiona, ya task force ya Kenya ile.
Ina task force. Hata Uganda kuna task force ya.
Yes. Na Kenya nimesoma ile ripoti. I say kikosi kazi.
Task force kwa maana kikosi kazi.
Sasa kile kikosi kazi cha Kenya kimefanya kazi kubwa, na nashukuru hata nchi yetu sasa imeliona hili na BOT hii movement walioanza mimi naona ni nzuri sana, kwa sababu wametuita wadau wa mambo, tumewaeleza. Hakuna, kwa sababu ni nchi yetu na sisi tunawajibika kuhakikisha taifa letu linafanikiwa.
Ndio.
Sio pesa zinaenda huko. Hakuna mfanyabiashara anayefanya biashara za cryptocurrency hataki kulipa kodi. Wengi ukiongea nao wanataka kulipa, lakini sheria hazipo, mamlaka ndio hivyo. Kwa hiyo
Mimi kati ya mjadala wangu wa labda miezi mitatu minne iliyopita nilikuwa nafanya na Mzee Uto, niliandika kuhusu mageuzi ya eneo ya viwanda, nikasema je, bwana mlipa kodi, the taxman, yuko tayari kutoza kodi huu mfumo wa mageuzi ya nne ya viwanda ambao ni kidijitali? Na nafikiri nashukuru sasa unaizungumzia hiyo kwamba miamala hii kama ikifanyika kwenye blockchain hiki inaweza isionekane machoni mwa mamlaka, kwa mfano TRA, si ndio?
Kabisa. Yeah.
Kwa hiyo cha maana ni kuhakikisha kwamba haya yanatokea, lakini nchi haipotezi.
Kabisa. Na uzuri ni kwamba namna inavyofanyika, hata leo mamlaka ikitaka kupata taarifa za transaction za cryptocurrency wanaweza, kwa sababu ziko public.
Ndio.
Kuna vitu ambavyo tunaita exchange, kuna peer to peer wallets, kuna ICO, kuna ETFs. Hivi vitu ndio vinapitisha pesa. Mwisho wa siku wakiweza kufanya inspection na kuangalia zinafanyaje kazi, wangapi wako kwenye hii nchi.
Ndio.
Kuna wengine ni personal agents, wana trade kwa kutumia mobile phones. Mtu anamtumia Bitcoin kwenye wallet yake, yeye anamtumia kwenye simu. Wapo na ndio walioitwa BOT na wakaeleza.
Ndio, ndio. Na nimezungumza mimi pia.
Tukazungumzia siku hizi watu wanazungumzia digital wallets, watu wanazungumzia digital money.
Yeah.
Yaani ule wakati wa kutoa liburungutu la fedha hamna, mambo ni digital.
Hamna. Cashless.
Yeah, cashless.
Mtu anaogopa usalama wa fedha zake.
Yeah. Na kinachowezesha ndio blockchain.
Blockchain.
Yeah.
Blockchain inarahisisha vitu vingi. Kwa mfano nilikuwa namuelezea mtu mmoja kuhusu KYC, know your customer.
Know your customer, mfahamu mteja wako.
Mfahamu mteja wako. Identity. Hii ndio tatizo kubwa sana kwenye mambo ya blockchain.
Ndio.
Ulisema tuzungumzie channels za blockchain.
Ndio.
Blockchain swala kubwa ni KYC. Unafanya biashara na nani?
Ndio.
Na ndipo hapa mimi siku moja nikazungumzia kwamba central point au sehemu ya kati kabisa ambayo ina control kila kitu ya KYC kwa mazingira yetu sasa ya Tanzania ni NIDA, National Identity Authority.
Aha. Sawa.
Ile ndio inao control kila kitu, kwa sababu mwisho wa siku ndio maana sasa hivi wanajaribu kucentralize kwamba haya, unataka kitambulisho, unataka huduma fulani benki, una kitambulisho cha NIDA. Unataka si uanze nani kazi sehemu fulani, una kitambulisho cha NIDA
Haya masuala kwa mfano BRELA sasa hivi wanahuisha taarifa za makampuni, lazima uwe na hiyo NIDA.
kupitia kitambulisho na NIDA. Lakini mwisho wa siku profesa, vitambulisho vya NIDA wanatoa bure.
Aha.
Mimi kwa mfano, mimi ni benki, ninataka ni order taarifa kutoka kwenye system ya NIDA, mimi sikulipi.
Ndio.
Lakini blockchain ina award system ambayo kama taarifa zingekuwa kwenye blockchain, maana yake huongei na mtu, una send taarifa kwenye blockchain, blockchain inakwambia pay.
Aha, inaita tu. Ndio.
Ukishalipa inakusukumia hizo taarifa. Na KYC uzuri kwa mfano kwenye banking system, leo ukienda NMB wanakwambia leta barua ya mtendaji wa kijiji, leta si nini, leta, unapeleka vyote, una comply, unaweka na kidole.
Aha. Na huyo mtendaji actually anaweza kuwa anaweza kuwa ni mtu wako tu umempika.
Wengine ni feki, hata hawapo. Ni mtu wako tu anamwambia gonga, wanagonga. Mwisho wa siku nimekubaliwa, nimefungua akaunti ya NMB. Nikienda CRDB, wananiitisha vitu vile vile.
Wanakuomba vitu hivyo hivyo.
Sasa
Sasa sisi wachumi kuna kitu kinaitwa transaction cost, gharama ya muamala.
kabisa.
Yaani tunakuwa tuna one stop shop, hatuna duka moja, dirisha moja tunaweza kufanya miamala yote hiyo. Kumbe blockchain ingetusaidia.
Sasa kabisa kinacho
Ufikirie muda tunaopoteza kule, ufikirie fedha tunazopoteza kule.
pesa na wengi wanaacha kufungua akaunti kwenye benki fulani fulani kwa sababu ya hivi vitu. Leta hiki, leta hiki, leta hiki. Anaenda benki nyingine anamwambia leta tu kitambulisho kimoja, anafungua huko. Lakini mwisho wa siku compliance inakuwa ngumu kwa sababu huyu kaleta hiki, huyu kaleta, na BOT ina utaratibu. Sasa tulikuwa tunashauri kwamba BOT wangekuwa na kitengo cha KYC peke yake ambacho kinarani kwa blockchain. Mwisho wa siku nikifanya KYC kwenye NMB, nikishamaliza inatunzwa kwenye private blockchain ya NMB. Baadaye wanaisend kwenda kwenye national blockchain ambayo iko BOT. Kwa hiyo benki yoyote nikienda kufungua akaunti nyingine, ninachowapa ninawapa public key. Wao wanaingiza pale, wanaitisha ile faili langu ambayo nilishafanya KYC NMB.
Taarifa lako. Ndio.
Likishafika hapo basi wananiomba authority kwamba sasa tunaomba private key yako ili tuweze kuona taarifa zako. Nikishawapa wanaona kila kitu kwamba li comply. Kwa sihitaji tena kufanya.
Sawa, na tukumbuke watazamaji, tukumbushe tena kwamba tunachozungumza hapa ni teknolojia ya blockchain katika uchumi, matumizi ya teknolojia ya blockchain katika uchumi. Sasa hilo ni muhimu sana kulizungumza kwa sababu hizi taarifa zangu, hiyo KYC, know your customer, fahamu mteja wako zikishakuwepo kule, kwa kweli hata gharama za kukopesha zinaweza zikaenda chini. Maana yake mimi kama benka ninataka nijue, Engineer Balete huyu ni nani, taarifa zake, matumizi yake ya fedha, tabia yake, amekopa wapi, hajakopa wapi.
Kabisa. Kabisa.
Kumbe taarifa hizi zikiwepo sehemu moja itasaidia sana. Na mimi naelewa, unajua, bila kwenda kwenye, bila kufungua taarifa zaidi, najua Benki Kuu kwa kweli huzitaka benki zifanye hiyo KYC, zimfahamu mteja wake, huyu mtu anafanya ni nani, huyu amekuja kuleta mafedha ni nani?
Yeah. Ni nani? Na hata kifanya kabisa.
Je, yuko kwenye madawa ya kulevya? Je, yuko kwenye kusafirisha watu?
Kabisa.
Je, yuko kwenye kukwepa kodi? Je, yuko kwenye hiki na kile? Kwa hiyo blockchain ingetusaidia sana.
Na kabisa, kwa sababu inazuia money laundering. Kwa sababu kama mtu taarifa zake ziko kila sehemu.
Ndio.
Yaani benki A, benki B, benki C, benki D, wote wana taarifa the same information.
Ndio.
Tatizo naweza nikapeleka NMB hichi, nikaenda CRDB nikapeleka hichi, nikapeleka CTIB hichi.
Aha,
Sasa nikifanya uhalifu TIB, wakienda NMB kuuliza wanakuta ni mwingine.
Na kingine ni vizuri sana umezungumza hiyo kwenye masuala ya mikopo.
Huwezi kunikamata.
Kwenye masuala ya mikopo, kwa sababu sitaenda kwa undani, lakini niko kwenye bodi ya benki moja na mimi ni mwenyekiti, niko kwenye kamati ya mikopo hii. Sitaenda kwenye undani, lakini baadhi ya vitu ndio hivyo. Amekopa benki moja, mbili, tatu, yani ya tano. Lakini A ajui kama B kama amekopa B, amekopa C, D na kadhalika. Mwisho wa siku huyu mtu Yaani ana mikopo kila mahali, kila mahali, kila mahali. Sasa inaendesha, inaongeza kile inaitwa ile mikopo chechefu, ndio ile swali, hiyo lugha uitumie vizuri Waziri Mpango.
Kiswahili kigumu.
Non performing loans, non performing loans, mikopo chechefu, kwamba amekopa amekopa, kwa mwisho wa siku hutaweza kulipa.
Okay, none. Okay. Kabisa.
Lakini pia hizi taarifa hasa za makampuni hata za watu binafsi, kwa kuzungumzia utofauti, kama hazipo kwenye blockchain, taarifa nilizonazo nazopeleka benki zikawa ni taarifa tofauti nazozipeleka TRA.
Na ndicho kinachofanya
Za TRA inaonyesha mapato, biashara ni mbovu rafiki hapa, hamna kodi ya kulipa.
benki.
Benki taarifa nzuri, kampuni inaenda vizuri, nipe mkopo.
Umegusa TRA, umenikumbusha kitu. Kuna kitu kinaitwa automatic taxation kwenye blockchain, kwamba inafanya inakata moja kwa moja unapofanya.
Ndio.
Kwa mfano kwenye mabenki, kwenye makampuni tunatoa invoice.
Ndio.
Ile EFD machine ile inaweza kuwa replaced na blockchain, kwamba unapewa kama portal tu ya accounting.
Okay.
Kwa unapofanya mauzo, ukilipa tu kodi ya TRA kama ni VAT inaenda hapo hapo TRA, sio unafanya return baada ya mwisho wa mwezi unachakachua ndio unawapelekea.
Hapo moja kwa ndio. Pale ni moja kwa moja.
Pale ni moja kwa moja, ukiuza imekatwa, imeenda. Ukiuza sio hiyo tu, wafanyakazi, PAYE, kila kitu.
Sasa kabla hujaenda mbali kwenye kodi, kodi ni muhimu sana. Lazima nikiri ni eneo ambalo nalipenda, nimelizungumzia, nimeliandikia, nimefanyia taarifa nyingi na ni muhimu sana kwa sababu bila kodi tunasema kufinance public goods and services, hizi kutoa huduma na bidhaa za umma, elimu, afya, maji, ulinzi, usalama, barabara na kadhalika ni tabu.
Mtabu
Na vile vile kama kodi hazikusanywi, maana yake tutakopa zaidi, deni la taifa linakuwa, masharti ndio hayo na kadhalika.
kabisa.
Kumbe mfumo wa blockchain unaweza kutusaidia kwenye makusanyo ya kodi.
Unarahisisha na inarahisisha kuondoa hata vishawishi kwa watendaji wa TRA wasifanye hayo.
Aha, yeah. Naomba useme tu watendaji wa mamlaka, kwa sababu fedha hizi kuna kodi, kuna tozo kule kwenye halmashauri pia kuna tozo ambazo wala sio za kwa hiyo inaondoa vishawishi, kwa sababu tunasema inapunguza human interface, yaani mimi na wewe hakuna tunapokutana.
Watendaji sehemu nyingi za TRA, sure. Yes. Kwa sababu kabisa. Na kinachosababisha hata serikali sasa hivi imeleta control number ni hicho issue cash. Niliongea na mtu mmoja ya TRA akaniambia hatukusanyi kodi nyingi kwa sababu miamala mingi ni keshi.
Aha.
Sasa unajuaje huyu kauza wakati haupo kwenye mifumo? Nchi zingine huwezi keshi haipo.
Ndio.
Haipo. Na kinachoweza kurahisisha kuondoa hivi vitu vya keshi ni blockchain inarahisisha sana.
Ndio.
Hakuhitaji kufanya miamala ya keshi.
Ndio.
Ukishatoa tu mambo ya keshi, mara hakuna vya rushwa, kwa sababu rushwa zinasababishwa na kwa sababu tuna bargain.
Ndio.
Tunaongea, tukishaongea leta hii nani Lakini kama ni mfumo wa kulipa cashless, naongea na nani?
Milioni 1 bwana, okay, leta laki nane alafu weka huku. Aha. Ni mfumo. Ndio. Aha.
Hakuna vya rushwa, hakuna vya nini.
Ndio. Na kingine labda tuzungumzie kwa maana ya cash. Tunapozungumzia uchumi ambao sio cashless economy, ndio lugha tunazungumza hapa.
Yes.
Kwanza inaleta urahisi na ukienda hata kwa wenzetu ukiona kama unanunua tiketi ya ndege, ya treni, ya nini kwenye kile kimashine pale unalipa pesa ndogo kuliko ukienda kwenye dirisha lile la kwenda kununua kwa mtu mwenye damu na mifupa na nyama.
Wana discourage.
Ndio.
Wanafanya hivyo ili kwa sababu ukienda kule unaweza ukatoa rushwa au mkabageni. Kwa hiyo wanaweka kule fee kubwa ili uende kule ufanye cashless ili hela ya serikali iweze kupatikana yote.
Ndio. Aha. Ndio. Yeah, sawa. Najua mijadala iko mingi, binafsi nimeandika sana, tumezungumza na nini.
Mingi sana.
Kama yani mamlaka hapa zikituambia sasa, nyewe kwenye kipindi chenu hicho, hebu tuambieni tufanye nini tufaidi na hii fursa. Kwangu mimi ni fursa, ikipita tusipotumia vizuri tutabakia kuwa fungu la kuchekwa.
Fursa kubwa sana. Mtu mmoja akasema hata mkizuia leo, kesho mtaikimbiza ikiwa mbele yenu. Bora sasa hivi muwe mbele, muwe mnaichungulia nyuma, mnaiongoza.
Aha.
Ukizuia sasa hivi, kesho utaikimbiza.
Ndio.
Kwa hiyo fursa kubwa, kitu ambacho kama ulivyosema, serikali na wenye mamlaka kama wanatusikia, cha msingi walichokifanya BOT nimekipenda na ninaamini tutaenda mbali. Actually tumeanzia kwenye mambo ya cryptocurrency, kwenye mambo ya financial services, huduma za kifedha.
Ndio.
Lakini kuna mambo mengi sana ambayo yanahitajika kama taifa waangalie namna gani, kwa sababu kama Tanzania tutaweza kwenda spidi na kwa sababu tumeshaachwa.
Ndio.
Mimi nakwambia nimesoma ripoti za dunia, tumeshaachwa.
Ndio. Okay.
Yaani watu ambao wanazuia ni wachache, Bolivia, sio nchi gani, ni wachache, alafu ni vinchi vidogo vidogo ambavyo havilingani tena na nchi yetu.
Ndio.
Lakini nchi kubwa USA, sio Israeli, sio Israeli ni nchi kubwa kiuchumi, sio
Kwa
kwa idadi ya watu. Lakini ni nchi ambazo kwa kweli wako makini, tunapenda kujifunza kwao. Sijui Europe, sijui wapi, wote Cryptocurrency, si Bitcoin, si Ethereum wanazitax na watu wanalipia. Na ukiangalia exchange kubwa sana ambayo kama Coinbase ambayo ni exchange kubwa sana ziko Amerika na wamepewa leseni.
Ndio.
Wallets kama Xapo ziko Amerika, wamepewa leseni na wanalipa pesa nyingi kwenye serikali.
Ndio. Aha.
Kwa hiyo mimi nadhani BOT wameanza vizuri, lakini kama watakuwa walikuwa na mawazo mengine mengine, wajitahidi kuhakikisha wanafanya uchunguzi mkubwa na wadau tupo, maprofesa upo, tuzungumze nao, tushirikiane, kwa sababu hivi vitu havizuiliki na teknolojia huwa haizuiwi, ni kujifunza tu na kuangalia tuitumieje kwa uzuri.
Yeah. Ndio.
Wengine wanasema oh, cryptocurrency inatumika kwenye money laundering.
Ndio.
Sasa hivi si watu wana kesi nyingi za money laundering, ni cryptocurrency. Kila kitu kina uzuri na ubaya wake.
Yeah.
Chukua uzuri, kwa sababu hii ni teknolojia na teknolojia inarahisisha jinsi ya kufanya maisha yawe marahisi.
Ndio.
Sio vizuri kukimbilia tu kuona negative things, kuona tu vitu vibaya.
Ndio, ndio.
Tuangalie uzuri wake ni upi na tuweze kutengeneza mazingira. Na taifa letu sasa tutajitoa kwenye ukoloni mamboleo ambao tunalalamika kila siku, oh, mabeberu. Sasa na hili mabeberu wamefanya nini? Mwisho wa siku mabeberu hao watakuja kututawala kwa kutumia mfumo hii ambao tulipata chance wote. So hii teknolojia mwaka 2009.
Ndio, kwa nini?
Leo wenzetu Marekani wameanza kufanya regulation almost kama 2013. Wameanza kufanya hivyo.
Na tunachosema hapa kina regulation, tunazungumzia kitu kinaitwa smart regulation.
Exactly.
Kwamba ndio tuweke mipaka lakini pia isiwe ya kuumiza.
Ni ya kuumiza.
Iwe ni tunasema accommodative, iruhusu ubunifu, iruhusu utundu, lakini ambao utundu pia ambao hautavuka mipaka sana.
Exactly. Yeah. Can you imagine kuna nchi, ilikuwa ni nchi gani? Nimesahau, nimesoma soma nyingi. Kuna nchi moja nilikuwa tunasoma, wao wametoa exemption kabisa kwenye VAT.
Kwenye kodi. Kwamba kama kwenye blockchain tunakusemea kodi.
Code VAT.
Vivutio vya uwekezaji.
Wamesema ngoja kwanza teknolojia ikue.
Ndio, okay.
Unaona? Kwa hiyo wametoa VAT. Mtu analipa tu capital gain tax. Kwamba nilikuwa na mtaji 20,000, sasa hivi na milioni 1, unalipa hiyo tu.
Ndio. Ndio.
VAT no.
Aha. Okay. Kwa maana ya kodi ya ongezeko la thamani ambapo kwetu hapo sasa hivi ni asilimia 18.
Wametoa ya thamani, wametoa. Yes. Wenzetu ni 15%.
Okay. Aha. Sasa kwenye nadharia ya uchumi masuala ya vivutio kwa kweli ni pamoja na kuvutia na kubakiza uwekezaji, lakini pamoja na kuchochea uwekezaji. Unaona katika Dar es Salaam, soko la hisa Dar es Salaam, yale makampuni yanawekeza kule, ile kodi ya mapato ya faida ya kama kampuni kwingine wanalipa asilimia 30, kama huko kule asilimia 25, kitu kama vile. Kwa hiyo kumbe tungeweza tukasema kwenye bajeti zijazo pengine wale ambao watakuwa kwenye blockchain wapate misamaha ya kodi.
Kabisa, ili hii kuruhusu watu, kwa sababu ukianza kuipiga teknolojia watu wanaanza kuogopa, tutafungwa, tutafungwa.
Aha.
Kwa sababu wakati sisi tunaanza kusoma haya mambo, tunafundisha watu, hii unakamatwa na polisi, unafundisha vitu vya uongo, unamuuliza uongo uko wapi? Ni uongo tu, hivi havipo kwenye nchi. Sasa tuache jamani, wewe unajikuta watu kumi na nini huku wenzetu wanachanja mbuga.
Ndio.
Mwisho wa siku taifa linaendeshwa na watu, wala haliendeshwi na, yani serikali ni watu.
Ndio.
Na sisi tukishapata kitu nilikuwa tutengenezewe mazingira kwamba hiki kitu sasa msikifanye namna hii, inaleta shida hii. Msikifanye hii. Ndio maana kuna mamlaka, kuna BOT, kuna sijui Capital Market Authority, kuna hii.
Ndio.
Hawa watu wote ni kuelekeza watu walioko kwenye hii teknolojia, bwana, sheria zinasema hivi. Unajua kwenye taifa letu mtu anapewa mamlaka, baada ya kuelekeza mtu kwamba sheria inasema hivi, usifanye hivi, fanye hivi, yeye anasubiri ufanye kosa akukamate.
Wenzetu tayari wana task force, wana vikosi kazi. Natamani sana kuona kikosi kazi cha sio tu cha blockchain, kikosi kazi cha mageuzi ya nne ya viwanda hapa Tanzania.
Ya viwanda kabisa kabisa.
Kenya nafikiri ipo. Kwa hiyo nafikiri labda kwa kupitia kipindi hiki mamlaka husika labda wataona haja ya kuwepo, kwa sababu kikosi kazi hiki kwa kweli inabidi kiwe na watu wa aina tofauti, multidisciplinary, watu wenye approach tofauti.
Kabisa kabisa
Na uzuri, okay, nafikiri mtanielewa uzuri, yani uzuri watu wengi ambao wako kwenye hii kitu labda yani sio ni kizazi chenu nyinyi, ni the millennials, eh? Nyinyi vijana ambao mnaenda haraka haraka sana, kwa sababu nawafahamu vijana wengine wadogo kwenye miaka zao 20, 20, 30 hapo na nini.
kabisa kabisa kabisa.
Sisi wenye mvi tuko wachache sana, lakini nafahamu baadhi ya wazee kama nimemtaja Profesa Lwanga hapo na mzee Balozi Ami Mpumbwe, naye ni mmoja yupo anafahamu sana ya mambo na anafuatilia.
Yeah. Okay.
Kwa hiyo mimi naamini watu wapo, resources zipo. Mamlaka kama yakiamua kutengeneza hicho kikosi kazi, Naamini watu wako tayari.
Kabisa.
Yeah.
Yani watu wako tayari kabisa. Na kila siku nauliza hivi lini inaanza? Labda kwa sababu BOT wameanza hizo nani? Labda mtaitwa maprofesa na wadau wote ambao wako kwenye hii fourth industrial revolution.
Lakini mi naamini kwa maana ya kuchangia tumetoa mchango wetu mwingi, wengine tumeandika, tumetoa makala mbalimbali.
Kabisa. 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 Kipindi hiki cha tatu.
Kipindi hiki cha tatu tunafanya, ni vizuri pia tukataja tumefanya na watu wengine kina Chogo kina nani.
Yeah. Yeah. Yeah.
Kwa hiyo naamini kutokana na haya pengine itachochea siku moja tuone. Mimi ningepata hiyo task force, kikosi kazi kuhusiana na mambo haya, nafikiri ndio utakuwa ni mwanzo mzuri, kwa sababu tutakuwa kiwa na watu mbalimbali, kiwa na nyie maengineer, kiwa na trade kwenye currency, kwenye nini, kwenye nini, kwenye nini, maisha yaende.
Kabisa. Kabisa. Watu wa business, watu wengi.
Yeah.
Kabisa, kabisa profesa.
So, mhandisi, shida yetu ni muda.
Yeah. Mambo ni mengi.
Tungeweza kuweka kwenye blockchain, sijui kama ingetusaidia.
Mambo ni mengi, mambo ni mengi sana.
Nashukuru sana.
Asante sana profesa.
Kwa hiyo ndugu watazamaji, kipindi moto moto kabisa, shida yetu ni muda siku zote. Tumezungumzia tena kwa mara nyingine teknolojia ya blockchain katika uchumi wa Tanzania. Na wakusikilize tena majina yako yale mawili kusudi wale ambao pengine walichelewa kuanza nasi.
Yeah, jina langu ni Engineer Kabenda Balete, mkurugenzi mtendaji wa BK Networks Company Limited.
Aha, sawa.
Yeah.
Karibu sana.
Asante sana.
Karibu sana. Kama kawaida, kipindi cha leo kimeletwa nami Prosper Ngowi, profesa wa uchumi, mtafiti na mshauri elekezi katika uchumi na biashara kutoka Chuo Kikuu Mzumbe, kampasi ya Dar es Salaam.
Asante.
Asanteni.
Kwa maoni na ushauri tuandikie kupitia info@itv.co.tz.